Rafiki sio paka tumbo moja eti muishe damu.
Kaka. Oi.
Aha, familia.
Nipo familia yako bwana, nakugongea muda wote hata ufungue mlango bwana.
Ah, mimi nipo, nilikuwa nimepumzika na shemeji yako hapa.
Ah, ulikuwa umelala na shemeji?
Eh, si unajua tena.
Sasa ndugu yangu mimi na kipengele.
Kipengele gani tena hicho?
Kama unavyojua, shida yangu ndo shida yako, shida yako ndo shida yangu. Sasa mimi leo nina shida.
Yaani una shida gani rafiki yangu?
Yaani ndugu yangu, kama unavyojua, shemeji yako yeye ni wiki ya 3 tangu alivyoondoka.
Yes, na sijui wote hapa. Nakumbuka.
Na sijui anarudi lini. Sasa mimi kama unavyojua sisi wanaume hatuwezi kukaa muda mrefu bila kuchangamsha damu, yani kufanya mapenzi.
Mambo yetu kabisa.
Sasa mimi humu ndani nimekaa nimezidiwa na sijui shemeji yako anarudi lini. Umenielewa?
Ndio.
Sasa mimi nachokiomba hapo ni azime demu wako, wife wako, nipunguze kichupa.
Yaani mimi nilikuwa na mawazo hapa, nilikuwa nafikiri labda sijui unaniomba nini rafiki yangu. Yaani sijui kumbe hicho.
Hicho tu ndugu yangu.
Sasa hicho si ungeenda direct tu rafiki yangu.
Au ningemshika tu
wewe huwezi ukateseka wakati mimi nipo. Hilo usijali. Wewe rafiki yangu haiwezekani ukateseka wakati mimi nipo.
Ndio.
Yaani tabu ndogo ndogo kama hizo. Mimi nipo. Utakuwa kuna maana urafiki wetu.
Kweli kabisa. Kweli.
Kwanza mimi na wewe tumesaidiana vingapi?
Vitu vingi sana tumesaidiana.
Maana urafiki ni kwamba tusaidiane kwenye shida si ndio?
na raha,
Hilo limepita rafiki yangu. Kama unataka wife, wife umempata. Mke wangu. Hebu njoo mara moja hapa, samahani. Sasa mke wangu, hapa kuna dharura kidogo. Umeona? Tumepata dharura kidogo. Nafikiri unakumbuka kwamba mimi na wewe tumetoka mbali, si ndio? Na tulikula kiapo kwa pamoja kwamba tutakuwa pamoja kwenye shida na raha, si ndio? Sasa leo shida niseme kama imenikuta mimi, kwa sababu shida ni ya huyu, lakini shida ya huyu ni kama yangu Umeona?
kabisa.
Kwa mke wangu nakuomba kwa heshima na niko chini ya miguu yako. Sawa? Rafiki yangu huyu hapa mke wake kaondoka na wiki 3.
Anaelekea wiki ya 4.
Wiki ya 4.
Ndio.
Rafiki yangu, pole sana.
Asante, asante, asante.
Wiki 4.
Wiki 4 sijalamba.
Bila kuteleza.
Sijateleza wiki 4 zote.
Hajateleza, hajatoa nani zile nini.
Sijapunguza kichupa.
Wewe unaelewa, si ndio? Sasa nilikuwa naomba mke wangu basi utubebe katika hili. Naomba uende ukalale kwake hata siku mbili, wala hata siku mbili tu. Sawa? Ya, wewe nenda naye tu. Rafiki yangu, Kuwa na amani, jisikie huru.
ndio. tayari,
Hii issue nilishakwambia usiwaze.
Nashukuru.
Rafiki yangu, mimi na wewe tutashindwa mambo mengine kusaidiana ambayo yako nje ya uwezo wetu.
Nashukuru.
Lakini vitu viko ndani ya uwezo wetu. Ah, wewe huwezi ukateseka kati Usijali mke wangu.
Sawa mume wangu.
Sasa na wewe usimchumu hapa. Inatakiwa ukajiachie ndani. Si nimekupa?
Sawa.
Kawe naye huru ndani huko.
Sasa rafiki yangu, mimi nashukuru sana.
Usijali Swaiba, usijali. Mimi na wewe, kwanza mimi na wewe tumetoka mbali.
Ndio,
mimi na wewe tumetoka mbali. Hivi unajua mimi na wewe tumetoka Marekani kwa mguu Mpaka Bongo.
mpaka Bongo.
Ni karibu hapo.
Mbali.
Tumetoka mbali. Tumetembea masafa marefu mpaka hapa tulipofika.
Rafiki yangu mimi nashukuru sana kwa kuniazima mke wako nikapunguze kichupa.
Ondoa shaka.
Nikimaliza tu nitakurudishia mke wako.
Rafiki sio paka tumbo moja eti muishe damu.
Oya we.
Nani tena huyu?
Familia.
Kumbe familia.
Ni aje?
Kama kawa swahiba.
Fresh.
Mtu makini, mtu wa faina.
Tena nikajua ndakukosa mwana.
Sasa utanikosa vipi mimi niko zangu ndani hapa?
Unajua imekuwa kama bahati mimi kukukuta.
Vipi tena?
Acha babu. Nimekuwa ndugu yako.
Nini tena?
Sasa unajua tena mimi na wewe.
Chako changu, changu chako.
Changu changu chako.
Niambie rafiki yangu.
Mwanangu hapa nimepigiwa simu ya interview. Natakiwa niende chapu, yani hapa sina hata dakika 10 za kuzugazuga. Umeona? Alafu mwanangu nakagua boxer ndani zote mwanangu chafu. Sana endaje kwenye interview sina boxer mwanangu.
Boxer zote chafu.
Sasa nikakumbuka kuna mchizi wangu
mwana wa faida.
Mtu mwanangu sana Yaani wewe ndugu yangu wa damu, nikasema kwa nini?
Yani, Nisikilize.
Oya, babu niazime boxer mwanangu.
Nisikilize. Wewe ni mimi, mimi ni wewe. Sasa mimi cha kufanya hapo siwezi kukunyima boxer nayo vaa mimi na wewe sinavaa.
Amini babu.
Subiri hapo.
Lete boxer hiyo.
Subiri hapo nikuletee boxer.
Rafiki sio paka tumbo moja eti muishe damu.
Mambo ni madogo sana haya kwangu mimi ndugu yangu. Yaani mimi siwezi kukunyima boxer.
Oya we.
Umeona chuma hicho? Hiki si kinakutosha?
Hivi ndugu yangu, hivi kuna watu wana urafiki kama wa kwetu sisi hapa duniani?
Wewe nenda Hawajui hao maana ya urafiki.
Wangejua maana ya urafiki. hata kujifunza kwetu.
Inatakiwa wajifunze kwetu.
Sasa je?
Ndio, sikiliza ndugu yangu. Kavaa hiyo boxer, Ukishamaliza kuvaa nenda kazini kwenye interview eh?
Ndio. Ndio.
Nenda kwenye interview, ukishamaliza interview, ukimaliza nirudishie boxer yangu.
Naenda kwenye interview mama, nikirudi. Oya.
Haya, nenda.
Nakubali sana Pasia.
Sawa? Isipokutosha sema nikupe nyingine.
Nakwambiaje?
Eh.
Hii hapa uhakika babu, mimi kiono chako kama changu tu.
Haina noma.
Rafiki sio paka tumbo moja eti muishe damu.
Kaka.
Oya. Vipi jirani saizi usiku saizi tena nini tena?
Ha, njoo. Ah. Usiku ndio muda wa kulala au ndugu yangu, mimi ni rafiki yako wa damu.
Alafu uko na shemeji.
Sogea hapa wifi, sogea.
Shemeji vipi? Kwema?
Sasa rafiki yangu, mimi katika usiku wa leo nimefikiria idea moja nzuri sana.
Ndio. Ndio. Nipe maneno, nipe maneno.
Wewe mke wako si upo ndani?
Ya, yupo.
Hebu mwite.
Nimwite. Wife.
Katika usiku wa leo nilikuwa nataka tufanye kitu cha kitofauti.
Ndio.
Sasa kitu ambacho nimekifikiria usiku wa leo ni kwamba mimi nikupe ulale na mke wangu mpaka asubuhi, halafu na wewe unipe mke wako nilale naye mpaka asubuhi. Umelionaje hilo wazo?
Oya. Hivi nilichokisikia ndo ambacho umekimaanisha? Hebu umesema?
Yaani nimesema hivi, katika usiku wa leo mimi nakupa mke wangu ulale naye mpaka asubuhi, halafu na wewe utanipa mke wako nilale naye mpaka asubuhi.
Oya, hebu nipe mkono kwanza.
Unalionaje wazo?
Sasa mimi naanzaje kupinga wazo kama hilo mwanangu?
Kumbe wazo la maana kabisa.
Yaani mimi naanzaje kupinga kitu cha maana kama hicho? Tena nikwambie kitu tu, labda ningekuwa na mamlaka kwenye nchi, ningeiambia serikali wajenge sana mlako.
Kabisa.
Umetoa wazo la maana, nini ni wazo la dunia umetoa. Mimi nakwambia ukweli.
Basi tuzipoteze muda.
Nakwambiaje hilo limepita. Wife, si umesikia kila kitu?
Kaone kalivyokuwa kazuri.
Si umesikia kila kitu? Basi limepita hilo. Yaani mimi namchukua wife wako naenda kuenjoy naye. Yaani kwa kifupi tuna switch ladha. Yaani tunabadilisha.
We are changing sweet sweet.
Hapo kwenye Kiingereza ni kuacha.
Haya mke wangu, mimi mwenyewe nilikuwa navaa shule naenda shati.
Unajua mimi kidogo shule ilipita kushoto. Tusije tukasahau sasa. Mchukue huyo hapo. Huyo hapa. Nenda mama la mama.
Mume
Nenda mama.
Mama watoto.
wangu, usiku mwema.
Si umeona wewe huwa hata hatupingi.
Yaani wake zetu na sisi akili zinafanana.
Umeona? Yaani kama hapo kwenye akili zetu.
Ah.
Oya. Mzee baba. Oh, mimi naenda kuenjoy na wewe mama la mama.
Na mimi naenda kuenjoy huko.
Oya. Hilo wazo sijui hilo likula nini hadi ukafikiria kitu kama hicho.
Nimekula makande mabichi.
Mume wangu, kwa hiyo vile vile au?
Yaani mpe zile staili ambazo zote unazonipaga mimi. Aone kwamba mimi nina mwanamke.
Haya, nenda bana.
Umeelewa? Usiniangushe, usiniangushe.
Nenda.
Usiniangushe.
Haya, na nisikilize. Na wewe uende ukampe zile staili ambazo unanipaga mimi za siri. Umchanganye wakubali kwamba mimi nimeoa chombo. Yaani hadi aje kesho anipongeze kwamba mimi nilioa mke. Haya.
Mungu.
Usijali mume wangu, nitahakikisha ana feel at home.
Good night.
Haya mama, twende ndani.
Rafiki sio paka tumbo moja eti muishe damu.
Wa familia. Wa mwanangu wa faida. Rafiki. Wewe unalala mpaka saa hizi ndugu yangu?
Nimelala wapi?
Kama kawa lakini.
Nilikuwa nimekaa tu, nilikuwa na beti.
Ah, sikia. Mimi hapa bwana nimekaa ndani zangu sina hata mia, sielewi, yani sielewi. Alafu sasa nitakuwa nipige mswaki. Si una mswaki ndani?
Ndio. Fresh yupo wewe.
Niazime mswaki wako nisuze meno haya.
Wa kwangu mimi?
Wa kwako unaotumia wewe, sio wa shemeji, wa kwako unaotumia. Nipe mswaki.
Au sio? Hilo limeisha.
Alafu wewe ni chako ni changu.
Changu chako chako changu.
Sasa nipe mswaki.
Ndio. Sasa mswaki wako imekuwaje?
Sijui nimeweka wapi afu mwenyewe sina hela. Wewe niazime mswaki.
Unyama Mwaisa limeisha.
Sikia, kwenye huo mswaki weka na dawa kabisa.
Haina noma.
Chapo.
Haina noma.
Oh. Changamka bana, nipige mswaki ndugu yangu bana. Hii ndio raha kuwa na marafiki.
Usijali Mwaisa, hili hapa Swaiba.
Hapa sasa rafiki yangu, wewe si unatumiaga wewe?
Huu ndo ninaotumia mimi. Si unaona kabisa huo rangi ya blue inaendana kabisa?
Basi nashukuru ndugu yangu.
Umeona? Fresh.
Unafanya jambo la maana sana. Basi haina noma. Hapa hapa. Umekilika?
Nakubali Mwaisa.
Nikimaliza nitakurudishia.
Wewe tumia, jisikie amani yani, jisikie huru. Vipi lakini maisha yanasemaje?
Maisha yanaenda fresh.
Ndio.
Alafu kitu ambacho ukijui.
Pigia haraka kwa sababu mimi mwenyewe sijapiga mswaki.
Ah.
Nataka nitulia kidogo na mimi nikasafishe kinywa. Si unajua tena. Mswaki wa muhimu bwana.
Mimi kwangu siuoni sasa.
Utaupata tu. Kuliko ukae unanuka kinywa, ni bora katumia tu ambao unapatikana, maisha yanaendelea, au si?
Da. Asante sana rafiki yangu.
Oya, sisi mimi na wewe kitu kimoja.
Haina noma, nashukuru sana.
Vitu vidogo kama hivi.
Yaani umetisha sana.
Pamoja familia.
Ah, haunuki sasa hivi.
Fresh eh?
Fresh kabisa.
Nakubali.
Rafiki sio paka tumbo moja eti muishe damu.
Oya.
Vipi tena?
Shwari lakini.
Shwari.
Babu mimi kwangu sio shwari wala nini.
Vipi tena?
Aibu ndugu yangu. Yaani mwanao sana, mwanao wa faida, swaiba wako naaibika.
Aibu kivipi wakati Unaaibika vipi wakati mimi nipo?
Babu wewe si unaniona, wewe unanionaje kwanza?
Nimekuuliza hivi, unaaibika vipi wakati mimi nipo?
Ndio maana nasema si unaniona nilivyo?
Ndio, ndio.
Unaniona? Hapa niko na shemeji yako. Nimetoka kupiga show humo ndani mwanangu. Yaani nimepiga show mwanangu, mwisho wa siku gari limekata.
Nimekata.
Yaani limezimia njiani.
Yaani imelala.
Alafu sasa bahati mbaya limezimia mteremkoni. Unaijua hiyo?
Naijua.
Aibu babu.
Vipi shemeji kajaribu kuisimamisha?
Babu shemeji mtoto wa watu kakurupuka, kahangaika, kajituma, kafanya hivi na hivi, wapi ngoma haitaki, imegoma.
Haisimami. Sasa rafiki yangu.
Alafu kicheki mzee bado niko fiti, bado naitaka. Alafu lakini mwanangu kila nikifanya hivi.
Sasa rafiki yangu, kama unavyojua, changu ni chako, chako ni changu.
Ndio.
Sasa mzee mwenzangu, ili usizalilike hapo, unataka mimi nikusaidie nini?
Ndugu yangu. Mimi na wewe tumesaidiana vitu vingi kama ulivyosema.
Ndio.
Ya kwako si iko fiti?
Ndio.
Ya kwako si iko fresh?
Ndio.
Niazime mashine yako.